Na zaidi ya vitambulisho 13,000 havijachukuliwa katika kaunti ya Embu, jambo lililolazimisha serikali ya kaunti hiyo kuwasihi wakaazi kuvikusanya kutoka kwa ofisi za usajili. Hatua hiyo inalenga kuhamasisha wananchi kujisajili kwa ajili ya kupiga kura pamoja na mipango mbalimbali ya serikali, kama anavyotuarifu Wanyango Sylvia.
Kaunti ya Embu imewasihi wakazi waliojisajili kuchukua vitambulisho kuhakikisha wanavikusanya bila kuendelea kuchelewa. Akizungumza kutoka ofisini mwake, kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo alidokeza kuwa vitambulisho 13,000 havijachukuliwa na vinapatikana katika ofisi za usajili wa watu pamoja na katika kituo cha huduma Embu.
Kwa county zile ziko kwa maofisi zote mpaka Huduma Center, tuko na idadi ya 13,000 IDs ambayo hazijakolektiwa ama hazijachakuliwa kutoka kwa maofisi. So wakati huu watu wanahitaji IDs wa register for voters na mahuduma zingine.
Obuo alisema maafisa wa utambuzi wa eneo kama machifu na maafisa wasaidizi wameagiza kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kukusanya vitambulisho vyao. Aliongeza kwamba kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, vitambulisho hivyo lazima vikusanywe binafsi.
Siku hizi tuko na hii Data Protection Act. Hatuwezi peana hizo IDs kwa watawala, lakini tunataka information ikuje na bado tutaventilate tuhakikishe kwamba zimefikia wananchi.
Katika ofisi ya usajili ya kaunti ndogo ya Embu Magharibi, msimamizi wa usajili wa watu Philip Muthu alisema takriban vitambulisho 2,000 havijachukuliwa na kila wiki vitambulisho 500 vipya vinakamilika, hali inayozidisha msongamano.
We receive so many IDs weekly. Nowadays, our office is very efficient. We are producing IDs every week. We are receiving over 500 IDs every week. And we are appealing to our fellow citizens to visit our office so that they can come and collect the IDs.
Katika kituo cha huduma, vitambulisho 306 vya wanaochukua mara ya kwanza, nakala 1200 na vitambulisho 35 vya waliobadili taarifa havijachukuliwa. Kituo hicho pia kinakabiliwa na msongamano wa leseni za udereva 4,000 na vyeti vya kuzaliwa 3,000 ambavyo havijakusanywa. Kwa kuzingatia juhudi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC za kuhamasisha usajili wa kudumu wa wapiga kura, kuondoa msongamano huo wa vitambulisho kunatarajiwa kusaidia katika kuwezesha usajili wa wapiga kura wapya milioni 6.3. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.